Mkoa wa Morogoro pia una matukio haya ya ukatili dhidi ya watoto, vitendo vya ulawiti. Na bahati mbaya sasa hizi imefikia kwenye anga kwamba watoto kwa watoto wenyewe wanafanyiwa vitendo vya wanafanyiana wenyewe vitendo vya ukatili. Tuna matukio mtoto anamlawiti mtoto mwenzake, au mtoto mmoja analawiti karibia kundi kubwa la watoto, au wanafundishana vitendo hivyo. Na wengi unapokuwa unafanya mahojiano ni kwamba wako exposed au wanaonyeshwa zile picha ambazo hazina maadili kwenye kumbi za video. Lakini nani anamwacha mtoto anakwenda kwenye kumbi za video? Maana yake ni mzazi. Kuna mzazi mmoja ameshindwa kutimiza wajibu wake, anamwachia mtoto anakwenda kwenye kumbi za video, na wakati huo anakuwa kule kwenye kumbi za video wanaonyesha, wanaamini tu kwamba wote wale pale wana rika linalofanana, hawachagui kwamba nani amuonyeshe ipi cha ipi. Lakini na mtoto kumbuka, bado wanajifunza, kwa hiyo wanachukua kila kitu, ubongo wao unanasa na kuchukua kila kitu, na kwa bahati mbaya hawawezi kuchuja jema na baya. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakwenda kufanya vitendo. Ndio maana unasikia kuna watoto wamewalawiti watoto wenzao. Na hapa kuna changamoto hata ya kisheria, maana sheria hii ya inayohusiana na masuala ya ngono kwa maana ya kile kifungu cha ubakaji, kuna baadhi ya miaka haitambuliwi kwenye sheria au wanaonekana kama vile ni innocent, lakini ndio sasa wanafanya vile vitendo vya ukatili. Kwa hiyo kupitia siku hii ya mtoto wa Afrika ni vizuri wazazi tukakumbuka jukumu letu la kusimamia malezi ya watoto wetu kusudi kuepukana na kuja kuwa na taifa ambalo halina ustawi mzuri. Lakini swala la tatu ni mawasiliano kati ya mzazi na watoto. Kuna mkatiko wa mawasiliano, watoto wameachwa wajilee wenyewe. Kama mnavyomuona bata huwa anatangulia mbele afu watoto wanafuata nyuma. Sasa wazazi wengi pia hawana mawasiliano na watoto wao, wamewaacha watoto wajilee wenyewe. Ndio maana wanakwenda kwenye kumbi za video, wanakwenda kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, na mwisho wa siku wanakuta na matukio ambayo ni hatarishi.
Tunapozungumza wajibu wa mtoto ni yale mambo ya msingi ambayo mtoto anapaswa kuyafanya awapo nyumbani ama shuleni ama sehemu yote alikoaminiwa kuwa. Wajibu wa kwanza wa mtoto, mtoto ana wajibu wa kueleza hisia zake, lakini katika hali ya utulivu isiyoumiza. Kuna watoto wanadai haki zao, ama anaweza akawa anahitaji kuongea jambo kwa mzazi wake, lakini anatumia lugha kali ambayo inaenda kusababisha ugomvi badala ya masikilizano. Kuna watoto wana lugha ambazo hazifai kwa wazazi wao. Kwa hiyo unatakiwa mtoto unapowasilisha jambo kwa mzazi, basi tumia lugha ambayo mzazi wako atakuelewa na ataamini kwamba unalodai ni haki yako, lakini heshima yake umempatia. Lakini pia kuna kuwaheshimu wazazi. Watoto tuwe na tabia ya kuheshimu wazazi wetu. Mzazi anapokuambia jambo na anapokuelimisha, hakikisha unaelewa na unaheshimu kile ambacho unakieleza, kwa sababu hata haya masuala ya ukatili yanayojitokeza ni kutokana na watoto wengi kutokusikiliza wazazi wanachowaambia. Ukiambiwa nenda shule, nenda shuleni, usipite kwenye maeneo ambayo hujaelekezwa ama hayakufai kwa wakati huo. Kwa hiyo tuzingatie hilo watoto wetu. Lakini pia watoto wana wajibu wa kuimarisha mahusiano kwenye jamii zao na familia zao pia. Mtoto unatakiwa uhakikishe kwamba una mahusiano mazuri na mzazi wako, lakini pia una mahusiano mazuri na waliokuzunguka, mfano majirani na watu wengine. Kuna watoto hawaelimishiki. Ikitokea mjirani anakuita na kuelimisha juu ya tabia unayoifanya, unamuona kama ni adui yako. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe kuhakikisha unamsikiliza na kutii kile anachokwambia, haswa kikiwa kizuri. Lakini kikiwa kibaya pia unapaswa kutoa taarifa, sio kuanza kujibizana naye ama kumtolea lugha chafu. Lakini pia wajibu mwingine wa mtoto ni wajibu wa kuwasaidia wazazi kutokana na umri na uwezo wake. Unapokuwa na umri fulani, kuna nyakati unapaswa kusaidia nyumbani, kuosha vyombo, kuwasaidia wadogo zako. Lakini watoto wengi hawataki kufanya shughuli za nyumbani, anataka akiwa nyumbani apumzike tu, ama anapoambiwa kufanya jambo fulani na mzazi hataki. Lakini yeye anadai haki ya mzazi kutimiza wajibu wake, lakini yeye hataki kutimiza wajibu ambao mzazi anamwelekeza. Kwa hiyo watoto tujitahidi sana tunapokuwa nyumbani, tujisaidie kuwasaidia wazazi wetu kwenye yale mambo ya msingi ambayo wazazi wanaomba msaada kwetu. Lakini pia Watoto wana wajibu wa kuheshimu tunu zetu za taifa, kwa mfano nyimbo yetu ya taifa, lakini pia rasilimali zetu. Watoto pia, hiyo ni wajibu wenu wa msingi kuhakikisha kwamba mnavitunza hivi vitu.